Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu zote zitakazokuwa zinakufikia. 6tv kibabe.
Bana Mkubwa Fela, heshima yako.
Maraba maraba.
Game nalionaje? Lakini Wasafi Festival tangia tumeanza Muleba, sasa hivi ni mkoa wa 4, ulionaje vibe mpaka sasa hivi? Naona kama series zinapanda kadri ya siku zinapozidi kwenda na kila mkoa ambao tunakwenda.
Manake sisi tuko kwenye kujenga mnara. Kwa hiyo kila siku tunapoenda kwenye mkoa fulani, mkoa fulani,
WCB Wasafi kuna wasanii sasa hivi kama watano hivi, na sheria ya msanii wa WCB kwenye bio yake ya Instagram ni lazima aandike lebo ambayo anaitumikia, ama hiyo ikoje? Ni lazima ama sio lazima?
Hiyo sio lazima, kwa sababu mwisho wa siku haandiki mtu, ile unaandika mwenyewe, kwa sababu mwenyewe unajua kwamba mimi nafanya kazi UDA. Kwa hiyo lazima kitambulisho chako utaandika kiwe UDA, yaani kwa kama address ya kuonyesha kwamba wewe unafanya kazi UDA. Lakini haina maana kwamba eti bwana mimi hivi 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 hivi. Haina mtu ulazima huo. Yaani ile ni kama address.
Kuhusu Harmoniz kubadilisha bio yake kutoka kwenye signed na WCB na kuitoa kabisa kuweka WCB for life. Sasa ni hilo kama umeliona na alikoje au kuna chochote ambacho kinaendelea?
Mimi kiukweli sijaliona, kwa sababu sichukulii kwanza simu ndio ajira ya mtu pale au sio ajira ya mtu. Alafu vile vile huu mziki tunaposaidiana kwamba tunatakiwa watu wengine nao wakue. Uendapo mtu kakua, ni vizuri kuongea na management ya awali, jamani, mimi nishakuwa, mimi nataka nijikate labda, si ndio? Au la bwana, mimi moja hivi au nalifanya hili kwa sababu attention zangu tu. Kwa hiyo mimi siwezi kumhukumu mtu yoyote kutoka na hii, naona kama bado sijaona mimi shida ni nini.
Na tunaona WCB kuna maneno ambayo yanasemekana kwamba hawako sawa na Alikiba. Lakini Harmoniz ni msanii ambaye akamfollow Alikiba kwenye ukurasa wa Instagram. Watu wanajaribu kuhusisha labda inawezekana upande wa Harmoniz labda na Alikiba kuna kitu kinaendelea. Tuseme labda kuna ngoma kama wewe ni mkuu pale, labda kuna nyimbo au kuna mahusiano gani kati ya Harmoniz na Alikiba, kwa sababu watu wanajua kabisa kwamba Alikiba na WCB haziyo.
Ndio tulikuwa tunazungumzaga zamani kwamba kuna watu wanatengeneza, kuna ugomvi baina ya labda ya mtu fulani na mtu fulani, au koo hii na koo hii. Sisi tunaangaliaga biashara, hatuangalii koo nani mkorofi nani sio mkorofi. Kwa hiyo kwanza hamna sababu ya kuonyesha kwamba bwana wewe usimfollow mtu fulani. Huo ni uongo. Wewe nipitie mimi uone mbona Alikiba nimemfollow. Na sio leo, miaka kibao. Ushanifahamu? Kwa la msingi hatuwezi kuchukulia eti bwana kwa nini mbona huyu alimfollow mtu huyu nani mtu afuye mfollow mtu. Sijawahi kusikia vitu kama hivyo. Yaani kwamba labda ndio kuwe na shida. La msingi mimi nadhani vijana wenyewe wanababalika babalika tu hapo vijana. Wajue kabisa wanatafuta mkate wa kwao. Hawamtafuti mtu mkate. Alafu hamna tension isio na faida. Lazima ufanye tension iwe na faida. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo kama tutaona kwamba kuna jambo la kuongelea siku tutaongea. Tutaita vyombo kama hivi tuongee. Jamani, labda Harmonize yupo au Harmonize katukimbia au Harmonize kaaga, lakini nyinyi wengi mnatengeneza wenyewe, watu mnazungumza nyinyi. Kwa hiyo la msingi msanii yeye yupo na ukiongelea nakwambia yupo, na tukiangalia sisi pale kuna mikataba kafanya. Kwa hiyo mwenyewe ana uwezo wa kusema jamani, mkataba ule mimi nataka niuvunje, mimi naendelea na biashara yangu. Hamna mtu anaweza kumkataza. Kwa hiyo sasa, lakini hizi tension siku hizi wanasema wenyewe muziki kiki. Inawezekana labda tension, inawezekana nini, au inawezekana hata hilo mnalofikiria. Lakini hajazuiliwa mtu kuwepo, kuendelea kuwepo au kuondoka. Ni biashara hii.
Na kinachowapa watu maswali mengi sana ni kuona kwamba tunaona Rayvanny yupo kwenye list ya wasanii ambao wanaperform hapa Dodoma na yuko kwenye show, yuko nje. Lakini pia nani mwingine WCB wengine wapo. Harmoniz yupo tu Dar es Salaam, hana show yoyote, hakuna ratiba yoyote ambayo leo anaperform kokote, na ile ni tamasha la WCB. Sasa maswali mengi yako hapo, kwa nini anakuwa hatokei kwenye show nyingi? Tulimuona Mwanza tu,
Labda nikuulize kitu, yeye hana majukumu?
majukumu yapo, lakini hii ndo kama shughuli yake rasmi ambayo
Basi usiseme yeye ndo shughuli yake muhimu. Anaweza kuwa na majukumu yake. Inaweza kuwa yeye mwenyewe akaona hivi, kwa sababu hizi show vile vile unavyopangwa kuna hela. Sio kwamba anakuja kuimba tu eti kwamba bana huu msikiti wako ndio swali au ili kanisa lako ndio kasali. Amna, kila anapopanda hapa anakuja kufanyaje? Anapata hela. Kwa la msingi inawezekana naye ana familia yake au ana biashara zake. Mbona Salamu usemi mbona yupo na Salamu naye vile vile ni meneja kati yetu sisi.
nilikuwa nataka nikuulize hapo kwa sababu ni manager ambaye kwenye mikono
Sasa Salamu naye ikajitoa. Kwa hiyo la msingi tukae tujue kwamba hii ni biashara ya kila mtu. Ukimwona Fela yuko kwenye biashara yake, ukimwona Salamu yuko kwenye biashara yake, ukimwona Lava Lava yuko kwenye biashara yake, hata ukimwona Malombozo kwenye biashara yake, ukimwona Rayvanny yuko kwenye biashara yake, ukimwona yoyote.
Kwa hiyo kama mtu akisema mimi naondoka, sio mbaya. Hamna kitu kibaya kuja kuonekana unaondoka, labda mtu labda unataka kutengeneza kitu kibaya kwa watu. Hiyo ndio sio nzuri. Ondoka mtu kwa utaratibu, kama kweli anaondoka. Mimi naweza nikamshauri hivyo. Bwana, kama unaondoka mwanangu, 1 2 3, kama unaondoka.
Alisha labda kukuhusisha labda anataka kuondoka kwa ushauri.
Umeniuliza wewe swali, ndio maana nakwambia kama anaondoka, sio kwamba eti mimi hajawahi kuniambia. Na ndio maana nikakwambia mwanzo kwamba mbona biashara ipo kwenye makaratasi.